Novemba 2 ulimwengu huadhimisha siku ya kukomesha ukatili, dhuluma na unyanyasaji dhidi ya wanahabari. Lakini huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, shirika la utetezi wa wanahabari JED inaripoti zaidi ya visa 500 vya shambulizi dhidi ya uhuru wa vyombo vya habari, ikiwa ni pamoja na wanahabari watano waliouawa wakati huu wa muhula wa kwanza wa Rais Tshisekedi. Naungana na Wambura Mtani kama mwandishi wa habari wa kitambo, mwandishi wa habari mkongwe nchini Tanzania, ili tupate kuzungumza vizuri kuhusiana na siku hii ya leo. Wambura Mtani, wewe ni mwandishi wa habari wa muda na ni wa kitambo.
Ndiyo.
Ndio, nataka tuzungumzie mazingira ya ufanyaji kazi kwa wanahabari toka umeanza kazi mpaka sasa. Yana tofauti gani?
Mazingira ya mfanyakazi kwa tasnia ya habari yamegawanyika.
Ndio.
Na kugawanyika kwake kunatokana na maslahi na utashi binafsi.
Ndio.
Yako mazingira ambayo yanamfanya mwandishi wa habari awe katika mazingira magumu, lakini yako mazingira ambayo yanamfanya mwandishi wa habari awe katika mazingira magumu ya kujitakia.
Ndio.
Katika maelezo yetu na katika mafunzo yetu tunaelekezwa namna ya kufanya kazi bila kuwa katika mazingira ya upendeleo kwa maslahi au kuwa na uelekeo wote ambao unakufanya wewe unufaike na kazi yako ya uandishi wa habari.
Ndio.
Sasa tukianza na lile la kwanza, mazingira ya mfanyakazi wa tasnia ya habari hasa kwa Tanzania unajengwa katika mazingira ambayo kwanza sources wengi hawataki kuzungumzwa, hawataki kusemwa yaliyo mabaya juu yao, wanatamani kusemwa mazuri tu kila siku, wanatamani kutukuzwa, wanatamani kusifiwa, ikiwemo pamoja na mamlaka kuu, yani kwa maana ya serikali.
Ndio.
Baadhi hawataki kusema vibaya, hawataki kukosolewa, wanataka tu mazungumzo yaliyo mema kila siku. Mazingira yale yanamsababisha sasa mwandishi kama asipopendelea kwa manufaa binafsi ya upendeleo ambao sasa hivi unaitwa uchawa, atapendelea kwa maslahi, japokuwa pia kwenye uchawa kuna maslahi, lakini maslahi kwa maana kwamba ninakuja kwako kuandika habari ambayo hailengi kusema chochote negative juu yako wewe.
Sawa, hapo hapo umezungumzia kuhusiana na utawala pia. Ndio, nataka nijue uhusiano kati ya wanahabari wa Tanzania na serikali uko vipi?
Uhusiano ni mzuri, japo sio ule mzuri ambao unazungumzwa katika kile kiwango cha kimataifa kwamba tumefikia kiwango kizuri cha kuwa na uhusiano mzuri katika tasnia ya habari kati ya wanahabari na serikali. Kwa hiyo ni uhusiano ambao unaweza kusema ni uhusiano wa machare ambao karibu kila mtu anamwogopa mwenzie. Mamlaka inamwogopa mwandishi lakini inamhitaji. Mwandishi anaiogopa mamlaka lakini anahitaji. Lakini ni kama vile mamlaka inahitaji mwandishi pale inapokuwa na shida. Ndio maana wakati mwingine unakuta tu mwandishi amekuwa kila siku na shida zake zile zile na zinaimbwa kila siku zile zile, lakini kutatuliwa hakuna. Kwa hiyo zinaimbwa zile zile, tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, lakini kutatuliwa hakuna. Lakini ni mwandishi huyu huyu ambaye anaibeba serikali kila mara, anatembea na serikali kwenye uchaguzi, anatembea serikali kwenye majanga, kuna mafuriko, kuna ajali. Huyu huyu ndo anatakiwa uhabarishe umma, lakini ni mwandishi huyu huyu ambaye mahusiano yake na mamlaka ni pale tu anapohitajika.
Sawa, kutokana na uhusiano uliozungumzia hivi, Wambura Mtani, kutokana na uzoefu wa kazi yako, hivi ukatili na unyanyasaji, dhulma bado upo kwa waandishi wa habari nchini Tanzania?
Upo sana tu. Unaweza usiwepo kwa ngazi ya mamlaka, lakini unaweza ukawepo kwa ngazi ya taasisi au mwajiri mmoja mmoja.
Ndio.
Unajua, tunapozungumza ukatili tunaweza ukaanza kusema labda oh, waandishi wanapigwa kwenye mikutano hapana. Hatuzungumzii ukatili ndani ya taasisi zetu. Mwandishi wa habari anafanya kazi bila mkataba, na wakati tunajua kabisa kwamba mkataba ndo mama, mkataba ndo kila kitu. Wewe ukianza kazi tu siku ya kwanza ukisaini mkataba, ule mkataba ndo unaonyesha wewe utafanyaje kazi, ukiugua utakuwaje, ukisialazwa, si ukifiwa au ukifa. Mkataba ndo unaonyesha kila kitu. Mwandishi anafanya kazi bila mkataba. Lakini hatuchukulii kama ukatili huo. Lakini mwandishi anafanya kazi bila kulipwa. Yaani mwandishi amefanywa kama mtoto wa bata kwamba atembee huko ajitafutie, lakini mwisho wa siku aje bandani alale. Kuna mwandishi anatoka kwenye chombo chake halipi, mradi tu kaambiwa wewe unafanya kazi hapa, amepewa kitambulisho na nini, anakuja anafanya kazi hapa mpaka aende huko akaokote okote huko arudi. Lakini sisi waandishi kama waandishi hatuchukulii kama ukatili. Huo ni ukatili kama ukatili mwingine, na ndio maana unaona sasa hivi katika vyombo vingi vya habari ukisikiliza hata kwenye habari, si magazeti, unasikia, ukisikia habari wananchi wametakiwa, wito umetolewa, si nini kimetokea.
Ndio.
Hiyo ni habari ambayo mwandishi kaitengeneza katika mazingira ya Ya kumfurahisha aliyemuita.
Sawa.
Lakini mwandishi ambaye leo anatoka kabisa kwamba anatoka sina story, anafika ofisini ana plani.
Ndio.
Nende barabarani, ngoja nende huku, ngoja nende huku. Hakuna mwandishi ambaye aliwahi kufikiria kwamba ngoja nifanye tu utafiti wa hizi school bus, ubora wake na nini, nifanye utafiti. Lakini jana limeua askari.
Ndio.
Lakini hakuna mwandishi kwa sababu hiyo ukifanya hiyo story haina maslahi, inaweza ikagharimu kama siku mbili tatu. Tunataka zile za kuitwa, unatoka hapo wito umetolewa, wananchi. Ni kwamba ukatili kama huo sisi hatuzungumzi, tunachekelea tunachopewa, tuone kama ni ukatili. Tunaamini ukatili ni mwandishi umevunjiwa kamera, mwandishi umepigwa, si mwanamke si katongozwa huko na bosi wake, si ukatili, rushwa ngono na nini, ndio tunaona ukatili. Lakini kuna ukatili ambao sisi tunaupigia makofi hatuzungumzii.
Sawa. Nataka pia uzungumze kutokana na jinsi ulivyozungumza. Wambura Mtani, utakuwa ni shahidi. Moja kati ya fani ambayo inachukuliwa kwa urahisi sana ni pamoja na uandishi wa habari. Kila mtu anahisi anaweza akafanya, kila mtu anauchukulia kwa wepesi na kiurahisi. Nataka uzungumze na Watanzania. Uandishi wa habari unatakiwa kuonekanaje?
Kwanza ni kazi ambayo ina wito.
Ndio.
Ni kazi ya wito. Lakini mbali na wito ni kazi ya kipaji.
Ndio.
Unajua mtu kwanza tuchukulie kwenye gazeti, mtu ananunua gazeti shilingi 1000, 2000, 3000.
Ndio.
Anaenda kusoma byline yako, anasoma ulichoandika. Ni ofisa yuko ofisini, kaacha kazi zote kwa watu wako kwenye benchi, anasoma byline yako ulichoandika wewe. Haya, kuna mtu anatangaza redioni saa 7 usiku, mtu nyumba ya kwake, mke wa kwake, kitanda chake, godoro, kila kitu, kazi yake vyote chumbani, yuko sebuleni anakusikiliza. Lazima uwe na kitu ambacho unadeliver kwenye vichwa vya watu. Lazima uwe na kitu ambacho kile unapokizungumza, unachokiandika, unachokifanya kiwe kinagonga kwenye vichwa vya watu.
Ndio.
Sasa kutokana na hilo, kutokana na teknolojia ilivyokuja, kila mtu sasa anaweza akawa mwandishi. Lakini hilo ni kinyume kabisa. Uandishi ni taaluma ambayo lazima mtu ujue unachokifanya, ukiachana taaluma ya darasani.
Mtazamaji wa VOT Media, huyo alikuwa ni Wambura Mtani kutoka RFA, mwandishi mkongwe wa habari akizungumzia mazingira, changamoto na vile ambavyo waandishi wa habari wanapitia. Nini maoni yako kuhusiana na haya ambayo Wambura Mtani ameyazungumza siku hii leo? Mazingira waandishi wa habari. Wewe kama mfuatiliaji wa vyombo vya habari, unafikiri nini kiboreshwe? Unafikiri nini kipunguzwe kwa wanahabari ili kutokomeza ukatili na unyanyasaji na dhuluma kwa waandishi wa habari? Na mimi ni Latifa Leonard wa Kita. Usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na YouTube channel yetu @VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.